Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea jengo hili hapa zuri la kisasa lenye jumla ya vyumba vinne vya kulala, na katika vyumba vinne hivyo vyumba vitatu viko chini na chumba kimoja kipo juu. Kwa hiyo kwa jumla yake kuja kuwa na jumla ya vyumba vinne vya kulala, of course ikiwa na kitu kingine cha ziada ukiachana na vyumba ambavyo viko ndani humo, kwa sababu kwenye jengo letu hili hapa tumeweza kuongeza ile car parking ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuegesha gari lako hapo. Mpangilio wa chini ndo kama mweweza kuona hapa, na ina upana wa mita 18.9 na urefu wa mita 11.6. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo lina upana, lakini kwa urefu bado ni jengo dogo, sio kubwa sana. Na pia ili jengo kwa upande wa chini unapata kuona kuna vyumba viwili ambavyo ni single bedrooms. Sawa, katika vyumba hivyo viwili na upande huo ni upande ambao una public toilet. Kwa hiyo huko ni sehemu ambapo tayari kumejitegemea. Sawa, lakini sebule kubwa ambayo imeunganishwa na dining ya wazi, kuna jiko, kuna store, sawa. Lakini pia kuna chumba kimoja ambacho ni self chini hapo. Vile vile kuna chumba maalum kwa ajili ya kufulia nguo, hiyo ni laundry room. Baada ya hapo tunakuja garage kwa maana ya sehemu ya car parking. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mpangilio ni superb na kila kitu ambacho ni cha msingi katika nyumba yoyote pale ya kisasa basi kimezingatiwa na kuongezwa katika ramani hii hapa. Kwa hiyo unaweza kuona hata upana wa ili jengo na urefu wa jengo kidogo inaweza kuwa tofauti na ramani zile ambazo umekuwa ukizoea tunaziweka humu, kwa sababu kila ramani tunazokuwa tunazitengeneza huwa tunatengeneza kulingana na mahitaji au kusudio la mteja wetu, au wewe ambaye unatuzama hapa, kusudio lako wewe unataka ramani aina gani. Kwa hiyo ramani zote huwa tunaziandaa kwa mujibu au kulingana na mahitaji ya wateja wetu, na ndio maana size pia zinaweza zikatofautiana, kwa sababu kila mmoja anakuwa na uhitaji wa kipekee, ana uhitaji wa kivyake, kwa sababu mtu anaweza kuhitaji labda either anataka vyumba vikubwa sana, anataka nyumba ina nafasi zaidi na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini pia ukiangalia kwa idadi ya tofali za blocks kwa chini hapo zinazoenda ni tofali 3,500. Kwa hiyo hapo imekuwa imefunga kwa upande wa chini, na hii ni ground floor. Kama nilikuwa sijaelezea basi nakwambia hapa, hii ni ground floor au floor ya chini ambayo ina jumla ya vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja kikiwa ni self, lakini pia vyumba viwili single single, choo cha public, sebule kubwa, eneo la kulia chakula kwa maana ya dining area, lakini pia na vitu vingine kama hivyo hapo. Hapa ni juu katika first floor yetu au floor ya kwanza. Floor yetu ya kwanza yenyewe haina mambo mengi sana. Ina balcony ya juu kwa ajili ya kupumzika na kufanya mambo mengine mawili matatu, kwa maana ya kufanya kazi zako za ziada, kufanya assignment hapo, sawa. Lakini pia juu kuna chumba kimoja ambacho ni master iliyokamilika kabisa. Sawa. Najua ukubwa wa jengo kwa upande wa juu haitamata sana, haitazingatiwa sana, lakini upana wa kajengo kwa juu kana upana wa mita 8.4 na urefu ni mita 8.3, kakiwa kana jumla ya tofali kana tofali 700. Sawa. Kwa hiyo kujumlisha na zile 3500 unakuja kupata jumla ya tofali 4200 kitu kama hicho, kama sijakosea sana. Kwa hiyo zinakuwa tofali 4200, lakini jumla ya bati zinazokaa juu hapo ni bati 90 kwa ujumla wake, kwa maana zile zinazokaa chini na zitakazokaa juu ya kajengo haka hapa. Sawa, kama mnaweza kuona hapa ni jumla ni bati 90 za 10 feet au futi 10, lakini pia mbao za ketch ni 250. Design imezingatia ubora, uimara, lakini pia simple, iwe clear, vile vile muonekano uwe mzuri. Sawa, kokote utakapoiweka hii hapa iwe ni mfano na itengeneze icon au kuweka ishara fulani kwamba kwa fulani hapa au mtaa wa fulani, basi watakao utengeneze kitu ambacho kinaweza ikawa tofauti na watu ambao wamezoea kufanya katika eneo hilo hapo. Muonekano wa jengo hili ndio kama mnaweza kuona hapa. Ramani tumeshaweka nyingi sana kwa namna ya video zinazokuwa na maelezo ya kina kama ambavyo unaweza kusikiliza hapa katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo nenda huko search Makazi Mpanda, utapata muda wa kutazama ramani zaidi. Kwa hiyo huko video zimewekwa nyingi sana, na soon hivi karibuni tumeweka album yenye jumla ya video 29. Kwa hiyo mpaka hapo pia zimeshawekwa video zaidi ya 15. Kwa hiyo ukijumlisha 29 jumlisha 15, kwa hiyo ujue video ni nyingi sana. Lakini pia sio tu hizo, ramani zilizowekwa huko kuna video zaidi ya 600 ambazo tayari zimeshakuwa zimewekwa huko na ni zote ni za ramani za nyumba. Kwa hiyo kama unahitaji ramani ya nyumba, unatamani kujenga, basi unaweza ukaenda huko kwa ajili ya kutazama video tofauti tofauti, ujifunze vitu vingi sana kuhusiana na ramani ya nyumba. Pengine inaweza kukuweka katika nafasi fulani hivi, ili utakapotaka kuanza ujenzi basi unakuwa unajua vingi zaidi kuhusiana na Ramani za nyumba. Sawa, lakini pia hakikisha umefollow channel hii katika mitandao yote ya kijamii, na maanisha Instagram, Twitter, TikTok, kote ambako wewe unahisi unatumia mtandao huo, basi jua na sisi tupo. Kwa hiyo unapotufollow huko unakuwa unapata muda wa kutazama ramani zaidi kwa ukaribu zaidi na taarifa. Kama kuna ramani mpya imewekwa katika mitandao yote ya kijamii, basi unakuwa unapata muda wa kutazama huko. Vile vile katika mitandao kama Instagram, Twitter, Facebook, TikTok, kila siku tunaweka ramani 4. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kila siku unakuwa unatazama vitu vipya na unaweza kuanza sasa mipango yako. Kama ulikuwa una mpango wa kutaka kujenga sasa hivi, basi unaweza kuanza kusuka mipango yako, kwa sababu tayari utaendelea kushawishika na kuona namna gani ambavyo inawezekana kujenga. Jumla ya tofali ni 4200 kama tuliweza kupiga mahesabu yetu pale, lakini pia kama utatumia tofali za kuchoma zile zitakuwa tofali 13,000 katika kukamilisha jengo zima hili hapa. Tofali 13,000 katika kukamilisha hili jengo zima. Wengi wananiulizaga swali, bwana, hivi kama bati ni 90 za futi 10 za msauzi zinakuwa ngapi? Jibu ni kwamba bati zote huwa zinakuwa na vipimo sawa. Uwe unahitaji bati ya aina ya msauzi, uwe una bati ya kawaida, basi zote zina vipimo sawa. Wewe ukiambia nikatie au unahitaji bati za futi 10, kama unaenda kiwandani unaweza kuambia bwana, nikatieni bati za futi 10. Kama unanunua dukani, nipatieni bati za futi 10, iwe ni msauzi, iwe ni bati ya rangi yoyote ile pale, inapatikana kwa vipimo sawa, isipokuwa tu huwa zinatofautiana idadi kwa bando ya bati. Kwa hiyo idadi ya bati inabakia kuwa vile vile sawa. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.